Ni baada ya kuanza hii interview, na si nyinyi wote ambao hamjabonyeza bado subscribe, naomba bonyeze subscribe na notified ili tupate kuendelea pamoja. Nawaza hapa ni Bunia Today TV na mimi ni James. Kwa hiyo leo tumepokea dada mmoja ambaye anatambulikana kwa jina ambayo sitazungumza, labda yeye pekee ndo atazungumza jina yake. Jambo dada.
Jambo, siku ziko bien?
Habari za siku? Kwa hiyo bien.
Ndiyo,
Sawa, na nakumbusha kwamba hapa tuko kwenye Bunia Today TV, mtandao wetu, na unalisikiaje kusimama leo hapa?
nasikia vizuri.
Naisikia poa.
Ndiyo. Naitwa Charlene Mwanze.
Charlene Mwanzi.
Ndiyo.
Kwa hiyo Charlene, kuna maswali ambayo tutakuhoji, nawaza kwamba utaijibu vizuri sana. Wanasema kwamba wewe ni mwandishi bora ambao unapatikana katika mtaa wa Bunia, sijui.
Ndiyo, mimi ni mwandishi.
Unaandika nini?
Naandika vitabu hata ma rapport de stage, vitu kama hivyo.
Na ndio kazi ambayo unatumika kwa sasa.
Ndiyo.
Kwa hiyo walisema kwamba oh, kuna mtu ambaye unatembelea naye, unatuonesha sura yake, ni mwandishi bora. Unafanyaje kazi ili watu ambao wanatazama kazi yako waifurahie?
Yaani najitahidi ili nipate kuwavutia wateja.
Unavutia.
Ndiyo. Kufanya kazi ambayo itawafurahisha.
Sawa, unaandika vitabu na magazeti.
Ndiyo. Ndiyo naandika.
Na utawatambulisha watu ambao kwa sasa wanatufuata kwenye mtandao wetu wa Bunia Today TV. Unatumikia
Natumika ku digital Miami Star.
Staff Digital Miami. Miami si ni neno ya kigeni kabisa. Miami ni maana yake nini?
Maana yake ni kitu cha kuvutia.
Ambapo unatulia.
Ndiyo.
Mama, na kazi unaifanyaje? Kwa sababu walisema kwamba inafuda, yani unafurahisha wateja ambao wanafika kwenye staff ya. Kwa nini umeamua kupunguza hiyo bei ili kwa nini umeamua kupunguza hiyo bei?
Nimepunguza bei ili nipate kuwa na wateja wengi. Kwa sababu mtu akipunguza bei, wateja vile wanafurahia mahali ambapo bei iko vizuri. Kazi vile nafanya vizuri ili wateja wapate kufurahi.
Na baada ya kupata hii kazi unatumika kazi gani mama?
Baada ya kupata hiyo kazi, nilikuwa nikisoma.
Ulikuwa ukisoma hapa tu kwenye mji huu?
Hapana. Nilisomea Beni.
Lakini gani?
Ni pesa tu ndio inanitaka.
Sasa kwa hiyo pesa unaiondoa katika kwa sasa.
Ndio ndani ya kazi yangu hiyo tu.
Sawa, na yule ambaye anapenda yani afike mahali namna gani?
Kuna namba za simu, tutawapatia namba za simu, anatutafuta.
Hapana nini, hapana uandishi ambao unafaka unafaa kwenye ni ofisi ya
Kazi nyingine hakuna, ni kazi ya uandishi tu. Ila kuna kazi zingine ambazo mimi sizifanyi, wengine wanazifanya. Ndio.
kazi.
Kuna telechargement musique, kuna photography, hivyo ambavyo mimi sivifanyi. Kuna vingi.
Kuna mtu ambaye anahusika na foto, picha, picha, picha.
Ndio, kuna mtu ambaye anahusika.
Lakini naye anaweza kwamba nafua, naye anapunguza bei.
Ndio. Sana.
Yaani nyinyi mmeamua kusaidia
Ndio, yani kumiami ni kusaidia tu. Ndio.
huko kwako, uko single, huko wewe ni single,
Mimi ni single me, muda si mrefu nitakuja kuwa.
unaandaa pia marriage.
Ndio, naanda. Mwaka hapana. Ndani ya siku kidogo tu hapa
Ni mfanyakazi wa nini wa staff ambao wa ofisi ambao
mimi ni mfanyakazi.
wewe ni mfanyakazi wa ofisi.
Ndio.
Yaani unajitumikia
Nina
ambayo unajitumikia.
Siwezi, nitashughulika na yangu hiyo tu.
Sawa, asante sana ndugu mtazamaji wa Bunia Today TV. Nilikuwa na msichana ambaye anatambulika kwa jina la Charlene.